Wapendwa taifa la Mungu na watu wote wenye mapenzi mema, nitumie nafasi hii kuwatakia heri na baraka nyingi kwa maadhimisho ya sikukuu hii ya Noeli kwa mwaka wetu huu wa 2023. Wazi kwamba Noeli inakuja ikiwa ni kipindi cha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na mapenzi ya Mungu yanajidhihirisha katika njia zake mbalimbali. Pamoja na kuzaliwa mkombozi wetu, tunaelekea mwishoni mwa mwaka ambao daima kila mmoja wetu basi anapokea na kusikia hali hiyo ya kudaiwa shukurani. Lakini ndani ya hayo ambayo ni ya kibinadamu zaidi, Mwenyezi Mungu amependa humo ndani yake tutafakari fumbo kubwa hili la ukombozi wetu kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ni fumbo ambalo linatuletea amani. Kwanza kule kusikia kwamba Mwokozi amezaliwa ni amani kwa watu wote wenye mapenzi mema ambao waliishi wakitarajia swala zima la ukombozi. Kwa hiyo ni sherehe inayotuletea tafakari hiyo ya amani, na amani kubwa inaletwa kutokana na taarifa zinapojifunua kuhusu kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anakuja akiwa mfalme wa amani. Tuelewe wazi kwamba tangu anguko la binadamu, binadamu amejaribu kurudisha amani na hata mahusiano yake na Mungu kwa njia mbalimbali ambazo zingine hazikuwa na amani. Taifa teule limeingia katika mapigano ya kivita kutafuta kurudisha hadhi yake, kutafuta amani. Lakini bado ambao wote ni wazao wa Abrahamu wamejikuta katika hali hiyo ya kuangalia amani inaweza ikaletwa na binadamu kwa jinsi mbalimbali. Na ujio wa Kristo anatangazwa sasa kwamba huyu anakuja ni mfalme wa amani, na anatuonyesha amani hiyo inapatikana katika hali hiyo ya utulivu, unyenyekevu na mara nyingine hata kukubali hali ya unyonge. Na ni amani hiyo ambayo malaika wanatangaza kabla hata hawa walio mashahidi wa kwanza wa ujio wa Mwokozi kumuona Mwokozi mwenyewe, wanatangaziwa amani. Amani ambayo vile vile inaufungua utukufu wa Mwenyezi Mungu kwa hawa ambao wote wanaendelea kuwa na mapenzi mema. Ni salamu ya malaika ambayo bado tunaendelea kuishi na kuifurahia katika mazingira yetu katika adhimisho la sherehe hii ya Noeli. Lakini bado inarudi kutukumbusha kwamba amani daima imejitokeza kama zao la haki, haki kwa binadamu. Ni wazi kwamba hata anguko letu na mahangaiko tuliyoyapata ni pale ambapo tuliichezea haki ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba kwa upendo, kwa sura na mfano wake, tukaipoteza haki hiyo ya amani. Lakini bado Mwenyezi Mungu anatujalia zao hili la amani kabisa, tunalipokea kama haki yetu, lakini kwa kweli sio stahili letu. Tunalipokea tu kwa sababu ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Huruma hiyo inatusukuma vile vile katika mahusiano yetu kama binadamu kuishi na kutendeana kwa haki. Kumbe inatudai maadhimisho haya kuangalia kweli haki inatendeka kuanzia katika mtu binafsi. Unatendea haki nafsi yako kwa kuheshimu kazi yote kubwa na upendo wa uumbaji wa Mwenyezi Mungu, jinsi alivyokuumba na ukapenda jinsi alivyokuleta duniani, ukaheshimu hali hiyo ya uumbaji. Ni katika hilo la kwanza tunaenda sasa, amani hiyo na haki hiyo inajifunua kati sasa ya mtu na mtu, mtu na jirani yake, ndani ya familia, ndani ya jumuiya, katika kanisa, katika serikali, katika sheria zetu, taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama, kote kule tunakuta amani hiyo ina nafasi kubwa na inajengwa katika haki. Kwa hiyo ni sherehe ambayo inatudai kutafakari vile vile haki inayotendeka katika jamii. Na amani kubwa ni kufuata vile vile sheria. Mwenyezi Mungu ametuumba sio huria kiasi hicho kwamba tunaweza tu tukaenda na kutenda jinsi tunavyotaka. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo unarudisha ule mpango ambao Mungu aliutaka wakati anapowaumba wazazi wetu wa kwanza. Anawaambia haya mtatumia na haya mkitumia hakika mtakufa. Walijaribu Adam na Eva na kweli maangamizi na mauti ikaingia katika jamii ya binadamu. Kumbe kuna utaratibu, na Kristo anavyokuja tunaonja kabisa safari yake ya kuja. Manabii wameangua safari kwa safari, amekuja Yohane Mbatizaji na hatimaye Kristo anakuja sasa kuzaliwa.
Mungu anaonyesha hata ye mwenyewe ana utaratibu, ni kama ana sheria yake, na hii sheria amemrithisha mwanadamu. Kumbe kipindi hiki cha Noeli tuangalie vile vile kuheshimu sheria, na sheria hizi ni nyingi ndugu zangu. Sheria ya kwanza, sheria ya maumbile. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu huu, ameupangilia katika hali yake. Binadamu ana wajibu wa kuheshimu sheria hizo, kuishi kwa mahusiano bora na yale ambayo Mwenyezi Mungu amempa kama zawadi. Lakini sheria ambayo Mungu ameweka katika mwili wa binadamu, katika mahusiano ya binadamu, ni kipindi ambacho kinatudai kuangalia na kuheshimu. Na hata tunapoanza sasa kujenga hizo ambazo ni taasisi za kibinadamu, familia kwa mfano, inabaki kuwa msingi thabiti ambapo sheria ya Mungu inaendelea kutafsiriwa. Wanazaliwa humo watoto, wanaingia wazazi katika familia, katika utaratibu na sheria hiyo ya Mungu, na hatimaye kukua na kuendelea mpaka tuna taifa na ulimwengu kwa ujumla. Kumbe kipindi hiki cha Noeli tutafakari mahusiano yetu na sheria, sheria za tabia nchi, sheria za maumbile na hata sheria za kimahusiano. Kuna dalili kubwa ya kubeza kweli utaratibu wa jinsi Mwenyezi Mungu alivyotujalia na hata kutufikisha katika ukombozi. Tunabeza leo. Kama binadamu yuko tayari kuharibu mazingira yake mwenyewe, uhusiano wetu na ulimwengu, tunaharibu mazingira kwa kubeza kabisa, na mara nyingine kwa kuangalia tu faida kubwa za kiuchumi na kuona kwamba zina thamani kubwa kuliko hata uwepo wa binadamu mwenyewe. Kama binadamu ataangamia na tukaacha mashine na maendeleo yaliyopo, kuna faida gani? Ni kubeza. Tunaona binadamu anabeza hata mahusiano yake sasa na kazi ya uumbaji ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Tuko tayari kuingia mahusiano ambayo yataumaliza kabisa ulimwengu, mahusiano ya jinsia moja. Na hata wengine kuangalia sasa na kupigana kwa jasho na damu, kuangalia kwamba yanaingia katika hadhi ya mpango wa Mungu hata kidogo. Hayana nafasi katika mpango wa Mungu, kwa sababu hata ile sababu ya Mungu kumuumba mke na mume zote hazipo. Hakuna upendo, hakuna kazi ya uendelezaji wa uumbaji. Kwa hiyo ni kubeza hizi amri, kubeza sheria ya Mungu ambayo inamfanya binadamu awepo. Na hii kweli inatishia. Kwa hiyo hakuna sababu ya ukombozi kama binadamu anayekombolewa yuko tayari kujiangamiza na kuisha. Kwa nini Kristo ameingia gharama kubwa kiasi hiki? Mungu anaacha umungu wake, anatoa hali duni ya ubinadamu na anakuja kusimama na kuishi katika maisha yetu. Kristo hazaliwi katika fahari, anaingia katika dhiki yetu tangu mwanzo. Anazaliwa bila hata kuwa na mahali pa heshima pa kuzaliwa, lakini bado anajua thamani na zawadi anayotuletea ni kubwa zaidi. Kumbe ndugu zangu, katika Noeli hii ni lazima kuangalia mahusiano yetu na Kristo. Kristo huyu anayezaliwa anaitwa ni Emanueli, yaani Mungu yu pamoja nasi. Kuna dalili vile vile haya mengine yanayotokea, binadamu kana ni kama tunakata tamaa. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Kristo Emanueli yuko pamoja nasi, hajatuacha. Ni utimilifu wa safari yetu na ni mwaliko wetu. Kwa hiyo ukombozi anauleta Kristo ni endelevu, na ndio maana katika sherehe hii tuna wajibu wa kuonyesha mshikamano huo wa udugu, mshikamano wa kibinadamu, kukubali kwamba kama Mungu alikubali kuwa pamoja nasi Emanueli, sisi kumbe kila mmoja wetu ni Emanueli kwa mwenzake. Tuna wajibu huo na kukubali sadaka hizo za kujitoa ili uwe Emanueli kwa mwenzako. Kuna gharama yake, kuna sadaka yake, na mfano wetu ni Kristo. Na katika kuyatekeleza hayo ni wajibu wetu wa kuepuka hulka za ubinafsi. Ubinafsi usio kuwa na mpangilio. Ubinafsi huu unavunja mpango wa Mungu. Ubinafsi unaingilia juhudi za binadamu kujikomboa. Pale ambapo unakuta ubinafsi unamfikisha binadamu kuwa tayari kumnyanyasa binadamu mwenzake, kutwalia ambacho si cha kwake. Yanatokea haya ndani ya serikali, yanatokea ndani ya mashirika, katika ngazi hata ya ulimwengu, yanatokea pengine ndani ya familia, na yanatokea pengine kwa wanafamilia.
Mmoja mwanafamilia anaiba mali ya familia, anajitwalia ambacho ni kwa ajili ya maslahi ya familia. Ni hulka hii ambayo inakwenda kinyume kabisa cha kuona Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo ni sherehe ambayo inapambana vile vile na tabia kama za uchoyo, kutowajali wengine, na vile vile kujiona kwamba sisi tuko katika kilele hata cha kuenda kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Noeli hii, wapendwa ndugu zangu, itukumbushe kuyaangalia mazingira katika wakati wake, kutafakari changamoto za binadamu katika wakati wake, na hapo tutafungua milango yetu. Noeli hii ikawa kweli ni kipindi cha furaha, na furaha isiwe yetu ikawagusa wengine. Wako yatima, wako wajane, wako maskini, wako wanaohitaji tu neno la faraja, hahitaji mali yako. Wagonjwa mahospitalini, wako mahospitalini watu ambao wana fedha zao, lakini wanahitaji neno la faraja. Noeli hii tuwe tayari kuwafikia, tuwaguse kwa jinsi moja au nyingine, na kuwashirikisha kweli kwamba waonje wokovu huu ni wa wote. Na hili kama wale wachungaji walivyosikia wanakwenda kwa haraka, tulifanye kwa haraka. Tusisite na kwenda polepole kuzana wakati upo. Kila mmoja ni kwa wakati wake kuwa chombo cha wokovu kwa wengine. Kila mmoja anashiriki fumbo hili la umwilisho wa Kristo kwa jinsi aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, na tuitende kwa haraka, kwa sababu nafasi tulionayo ndio hiyo tulionayo. Basi tuendelee kusali, tuendelee kusherehekea katika amani na utulivu wote, kuweka malengo ya wakati ujao. Emanueli huyu anayezaliwa anakuwa kati ya binadamu, anakuja kutekeleza mpango wake. Zaidi ya miaka 30 inapita akiwa bado ndani ya kutekeleza hilo. Kwa hiyo haraka yetu iwe vile vile ni endelevu, iwe haraka inayokuwa, iwe haraka inayojifungua. Na hali tukiendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, maadhimisho haya yatufungue sisi wenyewe, tuwe hazina, tuwe faraja, tuwe zawadi kwa wengine. Nawatakia Noeli njema yenye kila baraka. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.